Kutokuwa na mifumo mizuri ya ukusanyaji wa mapato katika shirika la bandari imeonekana kuwa ni moja ya changamoto kubwa sana katika eneo hilo, jambo ambalo linaweza kusababisha upotevu wa fedha za serikali. Ameyasema hayo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali alipofanya ziara katika eneo la bandari ambapo walikutana na changamoto mbalimbali kama hapa anavyoeleza.
Electronic una.
Pale sina. Manyo.
Mteja analipaje wapi?
Ofe, kuna tarifu kwa mujibu wa mzigo wake.
Anailipaje? Anaenda benki analipa.
Analipa benki PBZ, ndio maana tumeweka benki ndani. Anakwenda benki, analipa, anachukua receipt ya benki, anakwenda kitengo cha malipo, anaandikiwa receipt, alafu anakuja kutoa mzigo wake.
Kwa hiyo kwa mfano leo container zilizotoka, nikikwambia bwana, hebu leo niambie container ngapi zimetoka, wafet kiasi gani zimetoka, mpaka uanze kupekura kupekura mani.
Na mnajuaje kama mteja amelipa kule benki?
Anakuja na receipt ya benki. Kwa sababu malipo yapo fix ya 20 feet container na 40 feet container.
Kwa hiyo hamna mawasiliano ya direct na benki kujua kama hela zimeingia kweli.
Sasa atakuja na receipt tu basi tuna.
Mimi nafikiri hii ndio challenge. Ila mifumo si mizuri kwa TRA, mifumo yao iko imara. Iko imara kabisa, ila sema wenzetu wa bandari wana changamoto, bado hawajaenda kwenye ile electronic version ya mifumo, bado wako kwenye old version ya manual, na tunajua inawezekana mfumo mzuri, lakini kutokana na mfumo wenyewe ni bado wa paperwork, ni rahisi mtu kutempa, kutrack inakuwa ngumu, control procedures inakuwa tabu kuziestablish. Kwa hiyo tumeona tutakaa na wizara husika na wataalamu wa Wizara ya Fedha kuona namna gani katika kipindi hichi kifupi ili swala la wafage sasa tunaliwekea utaratibu maalum ambao wenzetu wa TRA waikusanye. Lakini hizi pesa si za TRA. Hizi pesa bado zitaendelea kuwa ni za bandari. Kwa hiyo tutaweka pia mfumo mzuri wa kuwarudishia, kwa sababu hili ni shirika na shirika lina utaratibu wake maalum wa pesa zake zinavyokaa na wanavyozitumia. Kwa hiyo tutaweka utaratibu pia wa kuwarudishia pesa zao 100%. Sisi tunachowasaidia kuwakusanyia, na tukiwakusanyia tunawarudishia chote tunachokikusanya.
Aidha, waziri amesema ameona changamoto nyingi sana ikiwemo ufinyu wa nafasi ambapo alitatua kwa namna moja ama nyingine hapo hapo pamoja na kutoa wito.
Lakini jingine, ufinyu wa nafasi, tulikuwa tuna space hapa ya customer warehouse ambayo ilikuwa chini ya TRA. Nimewataka TRA lile eneo walikabidhi kwa wenzetu wa bandari ili liwasaidie ku create more space katika ku facilitate operations zao. Kusema la ukweli, changamoto kila zote wataalamu wetu tutaziweka time frame. Kuna zile ambazo kwa mfano leo tushatoa eneo hili, kinachobakia ni paper procedure, tushawakabidhi rasmi wenzetu wa bandari. Hii custom warehousing sisi tunaondokana nayo, tutahamia Maruhubi. Lakini kuna mengine yanahitaji labda matakwa ya sheria, namna gani sheria zetu, lakini kikubwa tunataka tuhakikishie wananchi kwamba hii mikakati yote tutaiwekea wakati na tutahakikisha tuna deliver katika ule wakati ambao tumeupanga. Lakini kubwa kuwataka watendaji wetu wajitume kwa bidii, kutumia maarifa yao yote, weledi, lakini pia na integrity. Hii dhamana waliopewa ni kubwa kwa nchi yetu. Sote tunajua maendeleo ya nchi hayapatikani kama hatujakusanya kodi. Kwa hiyo kodi ndio kichocheo kikubwa cha maendeleo. Tupate fedha hapa, tukajenge hospitali, tukajenge skuli, tujenge barabara, tusomeshe watoto wetu. Kwa hiyo kodi ndio kila kitu katika nchi na serikali kwa ujumla.
Katika ziara hiyo, waziri alianza TRA na kuweza kuwasikiliza changamoto zao na kukamilisha ziara hiyo katika shirika la bandari kwa kukagua maeneo mbalimbali.
Na kuhusu hili banda, watu wa TRA tunakukabidhi rasmi. Tuna matarajio yetu mtalitumia vizuri na mtalitumia, lita create more space humu ndani, utasaidia katika kuondoa msongamano wa makontena. Kwa hiyo the process of loading and uploading mtakuwa nayo, japo ni finyu, ili banda space yake pia ni finyu, si kubwa, lakini meanwhile tunapoenda, najua mna mpango wa ICD, lakini meanwhile Tutakuwa tumesaidia at least a step ahead tofauti na tulipokuwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.